Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba baada ya ile harusi ya Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameweza kudondosha picha mbalimbali. Unajua kuna mashabiki wake kindakindaki ambao wanatokea kule nchini Burundi waliweza kuwepo katika ile harusi na tunaona walioalikwa pale waliweza kuchukua video. Sasa tunaona kuna zile picha ambazo zilikuwa ni after party au unaweza kusema dinner party, kwa sababu tunaona baada ya harusi kufanyika tunaona wakapanga pia kuhusiana na swala la dinner party, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine tayari hapa mavazi yashabadilika. Alikuwa amevaa suti nyeupe na mwanadada amevaa suti nyeupe katika harusi yao, lakini sasa hivi tunaona yuko katika mavazi mengine ambapo amevaa kipapaa, amevaa kama wa Nigeria akiwa amepiga cheni zake, amevaa miwani yake, bila kusahau tunaona hapo kuna kofia nyeusi, huku mwanadada akiwa amevaa gauni jekundu. Sasa tunaona kuna mwanadada anaenda kwa jina la Baby Yasrun ambaye ndio aliweza kuvujisha hizo video pamoja na Tasmin Slim ambaye tunaona aliweza kuweka hizo video za after party. Hii ni dinner party ambapo tunaona watu wanakutana, wanakula chakula, wanacheza pamoja na tunaweza kupata wasaa wa kuweza kutumbuiza katika harusi hiyo. Tunaona ilikuwa ni harusi ambayo kiukweli ilikuwa ni private, lakini kutokana na ukubwa wake tumeona mambo yameonekana kuvuja, na tunaona kwa namna moja ama nyingine Ibraah ameweza kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu tunaona licha ya kwamba ameweka vitu private, lakini tunaona jinsi ambavyo hawa mashabiki zake wameonekana wakiweza kumpa sapoti ya aina ya tofauti kabisa, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe Ibraah hakuweka bayana kuhusiana na harusi yake hiyo, bali ameamua sasa kufanya vitu tofauti na ameamua sasa kuchagua namna nyingine. Tunaona hawa mashabiki wameweza kuonyesha upendo hali ya juu, na nadhani baada ya hili taratibu ya ndoa kuisha, basi atajiandaa kwa vitu vingine. Yeye pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweka hizo video baadhi akiwa katika after party, lakini pia tunaona kwa upande wa Tanzania Ibraah hakuna aliyeposti kuhusiana na hii sakata la yeye kuoa, yani hakuna zaidi ya Karima Story pamoja na Mr Pimbi, lakini bila kumsahau Juma Lokole, na wote waliweza kuweka hizo taarifa. Lakini pia kubwa zaidi tunaona sababu ya Ibraah kuoa, nadhani nishakueleza katika video iliyopita, ni kwamba kwa maelezo ya chini ya carpet ni kama mwanadada huyu inaonekana anamkubali sana Ibraah kwa sababu kumgharamikia mtu kwa ajili ya kuweza kufanya naye pengine harusi na vitu kama hivyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Ibraah amejitahidi kwa 100% kwa sababu tunaona kwa kipindi cha nyuma alikuwa anahangaika sana kujitafuta, pesa imekuwa ni changamoto hasa tunaona management ya record label ya Konde Gang ilikuwa haimpi support aina yoyote. Kwa hiyo tunaona hata hii katika hii sherehe yake ya harusi ambayo ameoa kule Burundi, wengi walitarajia kuona mapicha picha katika peji pengine za kaka yake Harmonize ambaye tunaona amefanya naye kazi kwa miaka mingi sana na anamfahamu vilivyo Ibraah tangu na baada ya kutoka, yani yeye ndiye aliyemtoa kimuziki, lakini imekuwa ni tofauti. Imekuwa ni tofauti kwa sababu inaonekana Ibraah inabidi ajipambanie kama yeye kuitafuta furaha yake. Unajua kuitafuta furaha siku zote inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, na yeye Ibraah inaonekana ameitafuta furaha kwa namna nyingine kabisa. Ameitafuta furaha pasipo kuangalia ni nani yupo pembeni ama yuko mbele yake, bali ameamua kufanya mambo yake pasipo kuangalia labda Harmonize au Konde Gang ama nani watazungumza nini, bali yeye ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mambo yake yanaenda mbele. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, ukizingatia Yeye bado ni kijana mdogo, bado ana ndoto nyingi sana za kuachieve kule mbele. Tunaona yeye kuna safari ambayo inasemekana kwamba inatakiwa aelekee Ulaya, aelekee Ulaya kwa ajili ya kufanya maisha yake mengine. Unajua Ulaya bwana, kuna facilities nyingi sana, kuna opportunities nyingi, huwezi kufananisha na hapa Bongo, na kama atapata hiyo nafasi basi itamsaidia pia Ibraah kutengeneza ya business ya muziki ki international, kwa sababu itamkutanisha na wasanii wakubwa na wawekezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kumsaidia, kwa sababu tunaona pengine labda Harmonize hakuona kipaji cha Ibraah, lakini na imani ambapo atafika kule na atakutana na producer wakubwa, producer wakali, itamsaidia pia kufikia malengo yake. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, swala zima la yeye kuoa Burundi imekuja tu baada ya kutoka katika lebo ya Konde Gang, na tunaona mwanadada huyo hakuwahi kumweka katika mitandao ya kijamii hapo awali, lakini inavyoonekana mwanadada huyo anamzidi Ibraah umri, yani ni mkubwa kwa Ibraah. Kwa hiyo kwa namna hiyo manake ni mwanadada ambaye kikweli ni hustler ambaye anapambana kuhakikisha kwamba mambo yanaenda, na hizi shida ndogo ndogo inasemekana kwamba huyu mwanadada ndio anaye clear. Yes, yani kuhusiana na mambo ya muziki sio nini ana clear. Unaona sasa inaonekana sasa, unajua mtu hawezi kukusaidia tu pasipo kuangalia, je, nawe pia unamsaidiaje? Labda kuona kwamba unaweka commitment, kwamba ameweka commitment Ibraah, na tunaona ameamua sasa kumuoa ili mambo mengine yaendelee. Pengine labda hii ndio security ya Ibraah kwa huyo mwanadada kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yake. Lakini pia ninaonekana amefuata nyayo za kakake Harmonize, ambapo tunaona wakati hajatoka kimziki aliwahi kuwa na mahusiano na Sara Mzungu ambaye tunaona alikuwa na asili ya Italia, ambapo waliweza kumsaidia vitu vingi sana. Aliweza kumsaidia kujitoa katika lebo ya Wasafi. Alimsaidia vitu vingi, alimpromote, alitoa pesa zake nyingi, alinunua gari na vitu kama hivyo, kumpangishia nyumba ya bei ghali na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo pengine Ibraah naye pia anapitia mule mule alipopita kaka yake, lakini pia bila kusahau meneja yake Chopa. Kumbuka Chopa anaishi na mwanamke mzungu. Kwa hiyo tunaona hizi connection bana ni vitu vya kawaida sana Konde Gang. Bebe kali ambazo zinajiweza sometimes zinaangalia msanii ambaye kiukweli ana mvuto na vitu kama hivyo, ili kuweza kupata exposure na vitu kama vingine, lakini pia kupata ile raha wana pengine kuwa na msanii. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.